Hao mama ukiwasikia, tulipotiane wote ili tushughulike nao wote, kwa sababu sisi tusipotekelezewa ilani yetu tutakuwa wakali, kwa sababu tunahitaji tena kuishika dola. Hatutaki kuruhusu mwingine aje ashike dola, na tutaishika dola kwa kutekeleza maendeleo ya watu. Lakini ndugu zangu, mmewasilisha ripoti zenu nzuri sana. My challenge to you all. Mimi kwanza nilitegemea pia hata mngesema mna viwanda vingapi mpaka sasa, mmevikuta viwanda vingapi mpaka sasa kwenye halmashauri zenu. Lakini pili, nilitegemea kwenye ripoti zenu hizi mseme viwanda hivyo mpaka sasa hadhi yake ikoje, vimekuwa kwa kiasi gani, na nini kikwazo cha kutokukua, na nini strength za viwanda hivyo kukua, na sasa mfanyaje kuendeleza vingine. Nilitegemea nione hizo ripoti humu ambazo sijaziona. Zipo mkuu
Iko manispaa nayo
manispaa, sawa. Lakini jambo jingine la muhimu sana, sio kwa maana ya kujitetea, hapana, tunajengana. Jambo jingine la muhimu sana, ishu kubwa si kuanzisha viwanda 100. Tunaanzisha viwanda vya aina gani vinavyoweza kukua na vikawa ni viwanda endelevu. Ni bora mkaishia kuwa na viwanda 50 ila ambavyo vitaonekana na vikawa vinatija kwa watu. Msianze kupeleka kuanzisha vitu ambavyo havina taswira. Mkaanzishe viwanda ambavyo kweli vitakuwa vina taswira, hata mtu akifika atampongeza mkuu wa mkoa na kupongeza wale wote ambao mmefanya jitihada hizo. Lakini jambo la tatu, uanzishaji wa viwanda lazima uwe ni bottom up. Lazima uwe na mawazo ya kuchukua mawazo kwa watu wa chini, wanataka nini, ndipo muweze kusimamisha. Lakini yakiwa ni mawazo kutoka juu kwenda chini, hatutafanikiwa. Kwa hiyo lile jopo la watafiti, mkafanya utafiti wenye tija, usio na chembe ya alama yoyote ya hisia za kisiasa, tafiti za kitaaluma ambayo haitakuwa na prejudice yoyote wala bias. Muwasishe mawazo yenu vizuri ili wataalamu waweze kusonga nayo mbele katika kuanzisha. Na jambo la mwisho kabisa, viwanda hivi haviwezi kuendelea tusipokuwa waadilifu. Uadilifu imekuwa ni kitu kigumu sana katika taifa la Tanzania. Mwingine anaweza kaanzisha tu kiwanda, lakini baada ya miaka 3 kimekufa. Mtaona kuna viwanda vingi vimekufa hata katika huu mkoa na nchi nzima kwa ujumla wake. Juzi nimesikia wameanza kuchokonoa kununua kiwanda cha Tanga Milk, maziwa ya Tanga. Wenzetu wanachokifanya hawanunui kiwanda, wananunua masoko. Muda mfupi maziwa yetu ya Tanzania yalikuwa yana soko kubwa sana Kenya. Sasa baada ya kuona tuna defeat soko la Kenya, wameanza kuja kutaka kununua kiwanda kile cha Tanga.
hata cha Ivory.
Sasa wanachokifanya, nyinyi mnadhani mmepata faida kwa kuuza kiwanda. Kumbe mlichouza si kiwanda, ni kuuza masoko. Wananunua kiwanda, wanasitisha uzalishaji, wanaendelea kuzalisha viwanda vyao. Kwa huku tunakuwa tumekosa viwanda, tumekosa ajira kwa watu wetu. Tunakaa tunasema tumeuza kiwanda kwa dola nyingi, kumbe tumepigwa pigo la almost miaka 10. Kwa tusipokuwa waadilifu, hivyo viwanda vitakufa. The same kuna viwanda vingine vingine sitavitaja, mtaona vinasuasua kwa sababu kuna the so called kulitokea na kitu kinachoitwa ukosefu wa uadilifu huko nyuma huko, na mpaka leo unakuta imekuwa ni jambo kubwa tunalolitazama mpaka sasa. Na jambo la mwisho zaidi katika yote ni ushirikiano. Ushirikiano, tukienda vizuri kwa kushirikiana itapendeza zaidi. Lakini mwisho niwatoe kabisa wasiwasi, niwatoe wasiwasi kwamba maana wengine wanaweza kusema mbona amekaa pale mbele mwenyekiti wa CCM. Issue sio kuwa mwenyekiti tu. Issue nimekuja hapa kuangalia ilani niliyowakabidhi wenzetu inatekelezwa vipi. Wenye viti tuko wengi, vyama viko vingi, kila chama kina mwenyekiti. Lakini issue si kila tu mwenyekiti. Nani amegawa ilani kwa watendaji wetu wa serikali na ilani ipi inatekelezwa? Kwa mimi ni kusifu sana mkuu wa mkoa. Na kwa kweli tumpongeze na tumpigie makofi ndugu zangu. Sio wote waliobuni kitu hiki. Wengine bado wanasuasua. Lakini mkuu wetu wa mkoa ameona kabisa ni muda mwafaka wa kuita wasomi wakuu mbalimbali wa idara Wabunge pamoja na wakuu wa wilaya kuweza kuangalia ni kwa namna gani tunashirikiana to hit on the ground running katika masuala mazima ya viwanda. Nashukuru sana.
Asante.